Washirika wetu wa mtandao, karibu sana. Majina yangu ni Stefano Kristo ni Bwana. Nimeokoka jioni ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake zilizo nyingi kwetu, tukapata kupata kibali chake kusimama mbele ya uwepo wake jioni ya leo. Kwa hivyo nataka tuingie straight kwa neno la Mungu, na utabarikiwa sana na Bwana, na Mungu atakuinua sana. Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Nataka tuingie kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 23. Hapo ndio tutasoma na utabarikiwa sana. Psalms 23. Biblia inasema mstari wa kwanza, Psalms 23 mstari wa kwanza unasema, Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Pili inasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Tatu inasema, huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nne inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji. Tano inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuongea habari na ujumbe wa Bwana jioni ya leo, kwa sababu Daudi alituandikia kitu tamu sana hapa, na mimi nataka niongee kwa anga zote. Kwanza niweze kuinua jina la Mungu sana, kwa sababu Daudi anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tumeweka Mungu wetu akiwa kiongozi wetu, tumeweka Mungu akiwa daraja yetu, tumeweka Mungu akiwa tumaini la maisha yetu, tumeweka Mungu akiwa ngao yetu, tumeweka Mungu akiwa mkuki wetu wa shamba wakati wa vita, tumeweka Mungu akiwa mponyaji wetu. Hatutapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anaongea jambo hili akiwa na ujasiri mkubwa sana, na ndio unaona sehemu ameandika kwenye Psalms 23 ni ndogo sana, kwa sababu ni jambo la ushindi, kwa sababu ni jambo la kuinua watakatifu wa Mungu, kwa sababu ni jambo la kupigania wana wa Mungu na kuwapatia tumaini, kuwaambia ya kwamba tuko na mchungaji ambaye amesimama imara, ambaye yeye ni Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Tuko na mchungaji wa kutosha, mchungaji ambaye anatulinda usiku na mchana 24/7. Wakati umelala unashungwa, wakati uko kwa safari unashungwa, wakati ambao unapitia mambo mazito unashungwa, wakati umewekewa mitego unashungwa, wakati ambapo mambo ambayo imebadilika unashungwa. Uko na mchungaji ambayo hawezi akabadilika. Mchungaji wa wanadamu anaweza akabadilika, mchungaji wa dunia anaweza akabadilika, lakini Daudi anasema hivi, tuko na mchungaji anayetulinda na hatutapungukiwa na kitu chochote.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatutapungukiwa. Ambia jirani yako hakuna kupungukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kupungukiwa. Na tunaambia ufalme wa shetani hatupungukiwi ngo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tunawaambia maadui hatupungukiwi kwa sababu tuko na mchungaji.
Amen.
Hatuendi chini kwa sababu tuko na mchungaji.
Ndio. Amen.
Hatuaibiki kwa sababu tuko na mchungaji.
Ndio. Amen.
Hatulazwi hospitali kwa sababu tunaye anatuchunga.
Ndio. Amen.
Hatusabaratishwi kwa sababu tuko na mchungaji.
Yes. Amen.
Hatuinukiwi kwa sababu tuko na mchungaji.
Ndio. Amen.
Hatupungukiwi chochote.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema Bwana ni mchungaji wangu, siwezi nikapungukiwa na kitu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema yeye huniongoza.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui wewe unaongozwa na nani, lakini nataka kuongea kwa anga yako kidogo.
Ndio. Yes.
Nikwambie wale wametumainia mchungaji mwema na ni Yesu Kristo, huwa anawaongoza usiku na mchana.
Ndio. Amen.
Yaani tuko na mtu anatuongoza.
Ndio.
Hatuongozwi na tamaa za mwili, hatuongozwi na tamaa za dunia, hatuongozwi na mafikiria yetu, hatuongozwi na tamaa za roho zetu.
Yes. Yes. Ndio. Yeah.
Tuko na mchungaji anayetuongoza.
Hallelujah.
Anatuongoza ni mahali ambapo hatuwezi tukachelewa.
Ndio. Yes.
Mahali anatuongoza sio mahali tunaweza tukaaibika.
Ndio. Amen.
Mahali anatuongoza ni pa ushindi.
Hallelujah.
Nasema katika jina la Yesu, jioni ya leo niko na furaha ya Bwana kutangazia watoto wa Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Tuko na mchungaji anatuongoza.
Hallelujah.
Wanasiasa wanaweza tuongoza watuwekeze kwa mashimo.
Yes. Yes.
Wanaosiasa wanaweza tuongoza tuasi Mungu, wanaweza kutuongoza tupungukiwe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, yeye huniongoza kwenye majani mabichi.
Yes. Hallelujah. Amen.
Yaani kule si kwa kukaukiwa, yaani haniongozi tuende desert, hatuongozi tuende kwa jangwa.
Ah. Ah. Ah.
Anasema anatuongoza kwenye majani mabichi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema yeye huisha nafsi yangu.
Ndio. Ndio.
Yaani wakati ambapo niko nasikia kama niko chini, anakuja ananipiga cheki ya gia moja.
Ndio.
Yaani wakati naona mambo kama yanaenda mlama, anakuja ndani ya roho yangu anaiongelesha.
Hallelujah. Ndio. Amen.
Wakati nafsi yangu inatetemeshwa, anaingia ndani ya nafsi yangu, anaongelesha nafsi yangu.
Ndio. Hallelujah. Amen.
Nimekuja kusema kwa jina la Yesu, sikia ujumbe wa Bwana nikwambia hivi.
Hallelujah. Amen.
Anasema hata nikipitia kwenye maji, Bwana Yesu apewe sifa, nipitia kwenye bonde la kifo, mimi sitaogopa.
Ndio. Yes. Hallelujah. Ndio. Sitaogopa.
Nasema kwa Kristo niwaambie hivi, hakuna kuogopa.
Ndio. Hakuna.
Kuogopa sio sehemu yetu. Tuko na mchungaji ametuongoza.
Yeah. Ndio.
Kuogopa sio sehemu yetu.
Hallelujah.
Kuogopa sio sehemu yetu.
Ndio.
Sikia nikwambie na nikutangazie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuogopa sio sehemu yetu.
Hallelujah.
Anasema hivi, ijapokuwa nitapitia kwenye bonde la mauti, yani nitapita kwenye situation ambayo sasa haitwi magonjwa, sasa haitwi mashinda, sasa haitwi madeni, sasa haitwi kusambaratika.
Ndio. Ndio. Eh. Eh.
Hata kama nitapitia kwa hiyo hali, hiyo hali inaitwa kifo.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Washa magonjwa ni shando, washa madeni ni shando, washa kupungukiwa ni shando.
Ah. Ah. Eh.
Anasema hata kama nitapitia kwenye bonde la maji ya bonde la mauti, haleluya, sitaogopa kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ako pamoja nami.
Yes. Mauti. Ndio. Hallelujah. Sitaogopa. Hallelujah.
Nimekuja kukuambia hivi, uliye kwa mtandao, washa kuogopa.
Yes. Ndio. Usiogope.
Hali haijafika kuitwa kifo, hiyo hali haijaitwa kifo, pengine inaitwa magonjwa, pengine inaitwa mashida, pengine inaitwa madharau, kudharauliwa.
Eh. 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 Ndio.
Bwana anaambia Daudi, hutapungukiwa na usiogope mtoto wangu, kwa sababu katikati ya bonde la mauti Mwenyezi Mungu ako pamoja na wewe.
Ndio. Hutapungukiwa. Amen. Yes. Amen.
Sikia nikwambie hapa katika jina la Yesu.
Ndio.
Sijui wewe unaogopa nini kwa maisha yako.
Eh.
Nimekuja kukutangazia usikie hapa.
Ndio.
Usiogope hiyo hali, usiogope hiyo majaribio, usiogope hiyo mapigo, usiogope hiyo laana ya kweli, usiogope washawi na washirikina, usiogope mshale ule unatuma usiku na maadui.
Amen. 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 Amen.
Bwana anasema hivi, Daudi anaongea anasema hivi, Mwenyezi Mungu ako pamoja nami, nimuogope nani?
Amen. Ndio. Amen. Amen. Yeah.
Naye Paulo kuna mahali anaongezea, if God is for us, who can be against us?
Yes. Amen.
If God is for you, who can be against you?
Hakuna. Yeah.
If God is in your business, who can be against your business?
Hakuna. Ndio.
If God is here.
Hakuna. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kidogo kuisha kuisha. Sikia nikwambie hapa kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Ndio.
If God is for you, Muslim, don't worry.
Yes. Hakuna.
Usiogope, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe.
Hakuna. Yes.
Anasema hivi ya kwamba ameniandalia karamu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ameniandalia karamu nikafanyika mgeni wa haleluya.
Yes. Oh. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ameniandalia karamu na akanifanya mgeni wa heshima.
Ndio. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Wewe sijui kwa nini unaogopa. Sijui unaogopa nini.
Usiogope. Yes.
Nimekuja kukwambia leo, umeandaliwa meza, na anasema hivi, nimekufanya kuwa mgeni wa heshima.
Ndio. Meza. Ndio. Hallelujah.
Kwa hiyo meza imejaa maadui zako, imejaa maadui, imejaa washawi, imejaa waganga, imejaa washirikina, imejaa majemasibabu.
Yes. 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 Wachawi. Waganga. Washirikina. Yes.
Nasema kwa jina la Yesu ya kwamba amekuandalia meza.
Ndio. Ameniandalia.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameandaa meza mbele yako, karamu imeandaliwa mbele ya watesi wako, lakini anasema hivi, kichwa changu kimetiwa mafuta.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Mafuta.
I am anointed.
Yes.
I am anointed.
Ndio.
I am anointed. I am anointed.
Anointed.
Hata kama niko katikati yao, niko na mafuta ya Bwana, niko na mafuta ya Jehova.
Anointed. Ndio. Hallelujah. Mafuta.
Sema ameniandalia meza katikati ya maadui zangu.
Ndio. Meza. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Mungu amemwandalia karamu, yeye akiwa guest kwa ile meza ya maadui zake.
Amen. Ndio. Hallelujah.
Lakini nimekuambia ujumbe wa siku ya leo ya kwamba tunafika climax ya mambo kusema hivi, maadui watashangaa, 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 watashangaa.
Ndio. Yes. Yes. Watashangaa. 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 Watashangaa.
Nikwambie hapa, anasema katikati ya hiyo meza kumejaa maadui, lakini washa umeanoitiwa kwa kichwa yako.
Ndio. Yes. Maadui. Yes. Mafuta.
Tena anasema hivi, kikombe changu kimefurika, kikombe changu kimefurika, kikombe cha baraka kimefurika, kikombe cha upako kimefurika, kikombe cha miujiza kimefurika, kikombe cha kuendelea kimefurika.
Ndio. Yes. Kimefurika. Yangu. Kimefurika. Yes. Kimefurika. Ndio. Kimefurika. Ndio. Kimefurika. Ndio.
Nakuja kusema hivi, kikombe chako kimefurika hapo katikati yao.
Kimefurika. Yes. Yangu. Kimefurika. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo katikati yao anasema nimekuandalia meza na nikakufanya mgeni wa heshima kwa maadui zako.
Ndio. Meza. Ndio. Yes.
Yaani maadui wako kwa meza moja.
Ndio.
Biblia ya Kiingereza inasema guest, ya kwamba Mungu akamfanya guest pale amezungukwa na maadui.
Yes. Yes. Ndio.
Hebu jiulize siku ya leo, ndio ujue usiogope chochote, Mungu ako pamoja na wewe.
Yes. Ndio.
Ya kwamba Mungu alifanya Daudi yaani awe guest kwa maadui zake.
Yes. Ndio.
Ndio wanaongea mabaya, lakini yeye ni mgeni mheshimiwa.
Yes. Hallelujah.
Ndio wanampiga vita, lakini yeye ni mgeni mheshimiwa.
Yes. Yes.
Ndio wanamuinukia, lakini yeye ni mgeni mheshimiwa.
Yes. Ndio.
Sema kwa jina la Yesu, you are guest visitor katikati ya maadui zako.
Yes. Yes. Ndio.
Guest visitor katikati ya wapinzani wako.
Ndio. Ndio.
Guest visitor wale wanakuinukia.
Yes. Ndio.
Guest visitor wale wanakupiga.
Yes. Ndio.
Sema kwa jina la Yesu, katikati ya washai wa kwenu, the guest visitor, kati ya mgeni mheshimiwa.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Acha nikwambie hivi, usiwaogope, usiogope kwa jina la Yesu.
Yes. Usiogope. Usiogope.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema hivi, katikati yao kupaka mafuta, anointed, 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 anointing of favor, anointing of success, anointing of favor.
Ndio. Ndio. Mafuta. Mafuta. Anointed. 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 Anointed.
Orika ya masaka, wewe
Anointed. Oh. Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe umepakwa mafuta.
Mafuta.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Nasikia nikiwa na furaha nikinenea maadui kwa anga zenu, kuwaambia tukiwa katikati yao, we are anointed.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Anointed.
We are anointed.
Anointed.
We are anointed.
Anointed.
Haijalishi wanasemaje, haijalishi wanakupigaje, haijalishi wanakushushaje, haijalishi wanakupigaje.
Ndio. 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 Ndio.
Sema kwa jina la Yesu, umetiwa mafuta na Bwana.
Ndio. Mafuta.
Ukitiwa mafuta na Bwana, nakwambia uko juu yao, uko mbele yao, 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 jina la Yesu.
Mafuta. Juu. Ndio. Juu. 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 Ndio. Juu. Ndio. Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
My cup is full and overflow.
Ndio. Full. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kikombe changu kimejazwa na kimefurika.
Ndio. Amen.
Nikiwa tu katikati ya maadui. Nasema katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana kuna mtu ananenea leo.
Yes.
Ako na upinzani fulani kwa maisha yake.
Ndio.
Nataka nikwambie hivi.
Ndio.
Katikati ya hiyo situation unaona kwa maisha yako.
Yes.
Katikati ya situation unaona kwa ndoa yako.
Ndio.
Nataka ukumbuke hivi.
Yes.
You are anointed by the Lord.
Amen.
You are anointed by God.
Amen.
You are anointed by God.
Amen.
Umetiwa mafuta na Bwana.
Yes.
Sio uangamizwe.
Ndio.
Sio ushushwe. Sio udharauliwe. You are anointed.
Anointed.
You are anointed.
Anointed.
Nasema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nikwambie hapa.
Yes.
Ya kwamba wewe you are anointed.
Ndio. Anointed. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyepigwa Mafuta aliyetiwa mafuta na Bwana haitaki kupigana na wao.
Ndio. Yes.
Anayepigwa ametiwa mafuta na Bwana, yule ametiwa na mafuta haitaki kutusiana na wao.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yule ametiwa mafuta haitaki kuwafungia njia.
Yeah. Ndio.
Yule ametiwa mafuta.
Yes.
Sikia nikwambia, nilikwambia one day one time.
Amen.
Mafuta ya Bwana inajitengenezea.
Yes.
Huko wanafungaga milango.
Ndio.
Mafuta ikishuka inatengenezaga njia hivi.
Ndio. Hallelujah.
Nafungaga njia.
Yeah.
Mafuta ikishuka inatengenezaga milango.
Ikishuka Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Haijalishi hali kwa maisha yako.
Ah.
Haijalishi kuonewa watu wenu.
Ndio. Yes.
Haijalishi kuonewa wale mnafanya kazi na wao.
Ndio. Ndio.
Haijalishi unapigwa.
Yeah. Yeah.
Sema leo, mafuta uko nayo inatengeneza njia.
Leo. Yes. Njia.
Inatengeneza njia.
Njia.
Inatengeneza njia.
Njia.
Kila unataka njia.
Njia.
Kuna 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 njia.
Njia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikishuka kwa maisha yako.
Yes.
Nasema hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivi ya kwamba kikombe changu kimefurika.
Ndio. Kimefurika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio, mimi ni mgeni mheshimiwa katikati yao.
Ndio.
Na kwa ile meza niliyoenda, walikuwa wanaongea mambo yangu.
Ndio. Yes.
Walikuwa wanapanga njama zangu.
Ndio.
Walikuwa na mitego mimi.
Ndio.
Lakini Daudi anasema, hapo katikati yao, kikombe changu kilikuwa kinafurika.
Yes. Ndio. Kimefurika.
Yaani pale ukisonga songwa, angalia vile unasongwa, lakini vile wanakusonga, nilikwambia wanakusongesha mbele.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Vile wanakusukuma, wanakusukuma kwa baraka.
Yeah. Baraka.
Vile wanakuongea, wanakufanya ufao karibie maisha yako mazuri.
Ndio. Ndio. Yes.
Vile wanakupiga, wanafanya Mungu akukumbuke.
Ndio. Yes.
Vile wanakufungia milango, wanapatia malaika wa Mungu kazi kuja afungue milango.
Ndio. Ndio. Yes.
Vile wanatuma mishale, Mungu anaashiria kao kwa maisha yako.
Yes. Yes. Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Sikia hapa jioni ya leo.
Yes.
Atmosphere of the Lord.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba kikombe chako kimefurika.
Yes. Kimefurika.
Katikati yao tunaendelea.
Tunaendelea.
Katikati yao tunaendesha magari.
Ndio. Hallelujah.
Katikati yao tunajenga manyumba.
Ndio. Ndio.
Katikati yao watoto wetu wanasoma.
Yes. Yes.
Katikati yao ndoa zinasimama.
Ndio. Hallelujah.
Katikati yao biashara zinainuliwa.
Ndio. Yes.
Katikati yao tunaendelea.
Yes. Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Katikati yao.
Katikati yao. Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watashangaa.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watashangaa.
Watashangaa.
Tunaenda aje?
Ah.
Tulikuwa tumemweka katikati yetu.
Eh.
Asibarikiwe.
Ndio.
Tumeenda aje?
Ah.
Baraka zinafurika.
Eh.
Tumeenda aje?
Eh.
Ameanza kuendelea.
Eh.
Tumeenda aje?
Eh.
Ameolewa.
Eh.
Tumeenda aje?
Ndio.
Amepata mshombo.
Yes.
Kunaenda aje?
Aje.
Amepata biashara.
Ndio.
Tumeenda aje?
Aje.
Njia imefunguka.
Ndio.
Tumeenda aje?
Aje.
Mungu amemponya.
Ndio.
Sema watashangaa.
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 Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Aliyekufa pale msalabani, akafufuka siku ya tatu.
Yes. Amen.
Maadui zetu watajua hawajui kitu.
Ndio. Watajua hawajui.
Sababu watajua tuko na Mungu tunayemwabudu.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watajua hawajui chochote.
Yes. Hawajui. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekuja kuongelesha mtu jioni ya leo.
Ndio.
Nikwambie hivi.
Yes.
Katikati ya hiyo hali unaona, umepakwa mafuta na Bwana.
Ndio. Hallelujah.
Kile kinafanya upenye na kile kinashangaza maadui zako, wanashindwa vile unapenya penya, lakini hawajui ya kwamba umeshaguliwa na umetiwa mafuta.
Amen. Ndio. Amen. Hawajui. Ndio. Amen. Hallelujah.
Umeshaguliwa na umetiwa mafuta.
Hallelujah. Amen.
Umeshaguliwa na umetiwa mafuta.
Amen. Amen.
Wewe sio wa kumalizwa.
Ndio.
Wewe sio wa kuisha.
Yes.
Wewe sio wa kusabaratishwa.
Amen.
Wewe sio wa kuogopa.
Amen.
Wewe umeitwa.
Yes.
Wewe umeshaguliwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia nikwambie hapa.
Amen.
Katikati yao hata wakijaribu kufunga.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu wa hii kanisa, washirika wangu.
Ndio.
Tumekutana na wao leo na Paulo.
Amen.
Tukapatiwa ushuhuda na mtu ukatuchekesha na Paulo sana kwa gari.
Amen.
Akatuambia hivi, nakwambia katikati ya upinzani wa maisha yako utamuona Mungu.
Amen.
Katikati ya vita kwa maisha yako utamuona Jehova.
Amen.
Na Mungu anashukushukaka wakati mambo iko mazito.
Amen.
Mungu anashukaga wakati wanadamu wamefika mwisho.
Amen.
Mungu anashukaga saa ile wanasema haiwezekani.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ametuambia bibi yake alikuwa anakuja hapa akiwa mjamzito na wakafika kujifungua.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimepewa ushuhuda nikasikia hata karibu niseme ni mashaka la baba zako kwa petrol station.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia katikati ya hiyo vita shetani anakuandalia uhaibike, ushindi wa Mungu utaonekania hapo.
Ndio. Hallelujah.
Hapo ndio ushindi utakapoonekania.
Amen.
Aliniambia kwamba ametuambia na Paulo saa hii jioni tu ya kwamba bibi yake alimpeleka, hao wamegoma.
Ndio. Ndio.
Daktari Nyakio wamegoma, walikuwa nyumbani. Sasa hivi wamerudi, ni sawa santi.
Yes. Amen.
Lakini sasa akachukua bibi yake anataka kujifungua, akampeleka kwa hospitali ya private.
Amen.
Na hana hata tururu.
Ndio.
Kwa sababu unajua kule kwa kuna linda mama kule, kule hakuna kulipa kitu, ni sare.
Ndio.
So alifumaniwa na hali hii kama hana pesa.
Yes.
Lakini madaktari wamegoma.
Wamegoma.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akachukua mtu wake akipiga duru akampeleka mpaka kule juu chini. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Atakaenda akaambiwa deposit ndio alaswe na ako na ushungu 15,000 na hana chochote.
Oh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akiambiwa akimalizwa mambo yote ni 30,000. Hivyo ndio ametuambia na Paulo saa hii jioni.
Ndio.
Bibi yake akamwambia hapana my dear, ha huyo bibi usha mtumia na nusu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayage oh ndikuga niguteno.
Hey.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia my dear, wamesema ni 15,000, nirudishe nyumbani.
Ndio. Ndio.
Nirudishe wapi?
Nyumbani.
Akamuuliza nitatarudi namna gani na uko na uchungu na unataka kujifungua.
Ndio.
Nakwambia katikati ya ule unajua walikuwa wametekwa na shetani, wafike kupata mtoto na wana pesa waibike.
Ndio. Ndio.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Bibi yake akamwambia hata kama niko na utungu wa kupata huyu mtoto, nirudishe kwa nyumba.
Ndio. Hallelujah.
Hatutaenda, hatutawapembeleza.
Ndio.
Wacha nikaumiwe kwa nyumba.
Ndio.
Wakiwa njiani uchungu kwanza ukapotea.
Amen.
Na ulikuwa umemsonga kabisa.
Ndio.
Ulikuwa umepotea.
Yes.
Wakakuja wakarudi hapa kwa nyumba hapa hivi. Waliporudi hapa, ikifika masaa ya jioni, uchungu ukakuja tena sasa na full force.
Yes. Ndio. Amen.
Akamwambia Bwana akamuuliza nitakupeleka kwa hospitali gani? Akamwambia wewe ndio daktari wangu.
Amen.
Leo wewe ndio daktari Bwana Yesu apewe sifa.
Wangu. Amen.
Ikiwa ukakiuga aya timu yake ni nuthu. Ucio ni 100% ya kwamba mzee wake hata aibika.
Hallelujah. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Akamwambia hatutaaibika.
Ndio.
Wewe ni daktari.
Amen.
Akaniambia mzee ametuambia alipigia daktari mmoja simu, akamuuliza kwa sababu kamezaliwa hii kitu inakatagwa namna gani?
Yes. Ndio.
Akaambiwa pima na kidole hii.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule akapata mtoto na mzee wake pale.
Yes. Ndio.
Ushindi wa Bwana ukaonekana.
Hallelujah.
Hata dulu.
Ndio.
Sema nikwambie hivi.
Ah.
Mahali maadui zako wamekutegea hivi.
Yes.
Uende ukahaibikia hapo.
Hey.
Jehova atasimama.
Atasimama.
Jehova atasimama.
Atasimama.
Jehova atasimama.
Atasimama.
Hapo wanakukosea.
Ndio.
Jehova atasimama.
Atasimama.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawakutoa chochote.
Ndio.
Wakafunga katoto kao.
Ndio.
Katoto kako sawa.
Yes.
Kakapakwa anointing.
Ndio.
Kakaambiwa wewe ni wa mountain of God.
Yes.
Wewe ni wa kuishi.
Ndio.
Katoto kakaendelea kuishi.
Ndio.
Nasema kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kile umetegewa utaibikia.
Yes. Hautaibika.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Gikombe gĩaku nĩ kwembemba na kĩembemba.
Hallelujah.
Angĩkorwo thũ ciaku ciĩ hau, maguta maku nĩ kũ overflow ma overflow.
Ah. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia nikwambie hivi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mafuta yako inafurika.
Hallelujah.
Na wacha nikwambie hivi, kama inafurika hivi, hakuna wa kuzuia ubarikiwe na Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Hakuna wa kuzuia uendelee kwa Bwana.
Amen. Hallelujah.
Hakuna wa kuzuia ukuvuke ng'ambo ya baraka.
Amen. Amen.
Hakuna wa kuzuia uvuke ng'ambo ya ushindi.
Amen. Amen.
Hakuna wa kuzuia upate watoto.
Amen. Amen.
Hakuna wa kuzuia uendelee kwa maisha yako.
Yes. Amen.
Kama kuna overflow ya anointing kwa maisha yako.
Ah. Hallelujah.
Unajua kama ni wale wetu, kama ni wale wetu wangesema, wangekuuliza wewe hiyo miezi yote 9 ulikuwa unafanya nini?
Eh. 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 Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini huyu mama alikuwa na hekima, akaambia mzee wake, najua hatuna kitu na si ati umeenda kwa raha, lakini hatuna kitu, nirudishe nyumbani, niko na malaika wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Ah. Hatuna. Ndio. Amen.
Wakaambia madaktari, turudishie hiyo kitabu yetu.
Yes. Ndio.
Bwana akaulizwa, unapeleka bibi wapi na unaona anataka kupata mtoto?
Ndio.
Mungu akasimamisha malaika wake.
Yes.
Kalikuwa kanataka kutoka wakati huo.
Ndio.
Mungu akasubiria kwanza, wakuje huku wafike mpaka kwa nyumba, ndio ushungu uweze kurudi.
Ah. Ndio. Yes.
Nasema hivi kwa jina la Yesu, hapo ambao umekojewa, Mungu atakupatia double anointing.
Amen. Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akakupatia double anointing, ya kwamba hiyo kama walikuwa wamekujaribia mara ya kwanza wakaona kama umeweza, ya kwamba wamekuweza, utapita mara ya pili na upako maradufu.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama kuna laana kwenu, unapita tena na unaenda Disemba hii na double anointing kule nyumbani.
Ndio. Ah. Amen.
Yaani hata kama ploti unakaa kuaga na madhabahu za shetani zile zinaambiwa ziko na legal rights, tunazihabia, tunazikujia with the power and authority plus double anointing plus the fire of the Holy Spirit, and it is by force.
Eh. Ah. Ndio. Ndio. Yeah. Yes. Amen. Hallelujah. By fire.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia hivi, wewe washa kuogopa, washa kuogopa ikiwa Mungu ako ndani yako.
Ndio. Usiogope. Ndio. Ndio.
Kuna situation inaweza kuja kwa maisha yako uone kulemewa.
Amen.
Kuna situation shetani anaweza leta kwa maisha yako ya kwamba uone kabisa umesongwa na hata umeketishwa chini kwa maisha yako.
Ndio. Eh. Ndio.
Unauliza Mungu, hapa nitaenda njia gani?
Yes. Yes.
Nimekuja kukuambia hivi, aidha unatuangalia kwa Facebook Live, aidha kwa YouTube, nakuambia hivi katika jina la Yesu, hiyo situation nimekuleta chini, Mungu atatumia upako wake peke yake.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Amen.
Upako wake ukishuka, kikombe chako kitafurika.
Ndio.
Kwa hiyo situation, kwa hizo magonjwa, kwa hizo mashida, kwa hizo kukejeliwa, kwa hiyo vita, kwa hiyo kuonewa, hiyo hali yote kwa maisha yako inakupiga vita.
Amen. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Kikombe chako kitafurikia hapo kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Kifurike.
Na mimi nataka nikuambie hivi, haleluya, ya kwamba hata wakijaribu hawatajua vile umeendelea.
Amen. Hallelujah. Eh. Hawatajua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaangalia hivi, anazungusha uso, anazungusha uso, anaona hapa hakuna rafiki yangu kama hapa hakuna rafiki yangu Odhiambo, hawa ni maadui tupu.
Eh. Eh. Hakuna. Hakuna. Kabisa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini anasema Mwenyezi Mungu kwa hii meza ya maadui amenifanya niwe mgeni wa heshima.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Ha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie, kwa anga za maadui zako, you are the guest of honor.
Ndio. Hallelujah.
Kwa anga za wale wanakupinga, you are the guest of honor.
Yes.
Na unajua the guest of honor lazima apewe heshima, aidha kuwe namna gani ama kuwe namna gani.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Kama wewe ndiye mheshimiwa, lazima wakupatie heshima.
Eh. Heshima.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima wakupatie heshima. Na mimi nataka niongeleshe hata kazi yako.
Hallelujah. Ndio.
Ndio, kuna kazi za maadui zimekuzunguka.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zimekuzunguka hivi ya kwamba Daudi anasema kwenye Psalms 118 ya kwamba maadui zangu wananizunguka kama nyuki, kila upande wamenizunguka, lakini kwa uwezo wa Jehova uliwakatalia mbali, uliwakatalia mbali, yani wakashindwa.
Ndio. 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 Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Nataka nikwambie siku ya leo, anza kulinga na Mungu aliye ndani yako, kwa sababu hawezi akashindwa.
Amen. Amen. Amen.
Anza kulinga na Mungu aliye ndani yako, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu.
Amen.
Na wacha nikumalizie nikwambie hivi, you are anointed.
Amen. Ndio.